Binadamu akiletewa ibtilaya na Mwenyezi Mungu, akakadiriwa, akadhikiwa riziki yake, pesa haziingii, hulalamika bure na kusema Mungu kanyongesha mimi. Lakini Allah anasema huo ulofa na umaskini unaupata, kalla, sivyo hivyo, bal la tukrimuna liyatima, hamkirimu nyinyi, hamna takrima na mayatima. Lakini wala tahudhu ala taamil miskin, hamhimizi nafsi zenu kulisha maskini. Asolisha na asokirimu mayatima, basi huyu maisha ya dhiki ni kawaida, lazima Allah ampe takadiri ya riziki yake. Yoyote anayefanya mchezo na kulisha lazima Allah amtaje. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, anayetoa chakula si kwamba yeye hana haja nacho. Manake unajua mtu anayelisha kwa sababu anacho na ziada. Allah hataki huyo. Yuhibbuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa chakula pamoja wanakipenda, kumpa maskini, yatima, asira. Na wenyewe wanasema innama nuti, kwa adatu asli, si vinginevyo, ingekuwa si hivyo tusingefanya, lakini innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunatafuta radhi za Allah. Radhi za Allah zimefungamana na rehma zake. Allah akikuridhia anakufungulia milango. Lakini kule tumeona mtu mmoja alitajwa akilaumiwa kwa jeuri zake, tukaambiwa raaita alladhi yukadhibu biddin, simtaji jina lake, fadhalika alladhi yad'u liyatim, anaipinga dini na kusukuma mayatima. Afu Allah sema wala yahudhu ala ta'ami, hahimizi kulisha masikini. Umeona jambo hili? Lakini Mtume akasema afshu salamu wa at'imu ta'amu wa sallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Salimianeni. La pili, peaneni chakula. La tatu, simameni usiku watu wakiwa wanakoroma, mtaingia pepo ya salamu kwa amani kabisa. Jengine, huyo Nabii Ibrahim alishawahi kutoa chakula kwa masimango akaulaumiwa na Allah, al-itab ala Ibrahima, na aya zilikuja. Sawa, eh? Alimwambia mtu kula, lakini dini yako nani? Si Muislamu. Ambaye basi usile. Jibril sifa zake ni nyingi. Kwanza kuitwa yeye peke yake Jibril, lengo la kuitwa hilo jina kwa sababu ana nguvu kuliko malaika wote, na heshima yake, makazi yake chini ya arshi ya Allah. Tatu zaidi, ni mzuri kuliko malaika wote. Nne, rangi zake zafarani, nyekundu, kijani, lakini zimeloana kijani kibichi zaidi. Ni mzuri, ana heshima, ni mtiifu, Allah kamchagua. Na kwa ule ubora wake hata Mtume alimuona mara mbili kwa ule ubora wake. Sawa, eh? Alimuona siku anapewa wahai na wakati anakwenda Isra kwenye mkunazi pale alimuona. Na ni malaika kwa sababu ana cheo kikubwa, ana tabia hata hapa anaweza akaja sasa hivi. Naweza mkasema tumekaa yule Riyadh, kumbe si Riyadh, ni yeye. Jibril imethibiti bwana kukaa na watu. Hadithi ya Sayyidina Umar bwana, eh? Asema idh mara ghafla itala alaina rajulan shadidu bayadhi thiyabi shadidun sawadu sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifu minna ahadun. Mtu katokea na tabia yake kwa sababu ni mzuri, huwa anakuja kwa maumbile ya binadamu mzuri kuliko wote. Sayyidina Urwa alikuwa mzuri akijifananiza naye, akaja kukaa katika kikao cha kheri. Jibril amepewa peke yake fursa hizi, na ameleta mara mbili salamu kwa mitume, kwa Mtume sallallahu na kwa Ibrahim. Yeye ndo alimwambia Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam. Yeye peke yake katika mitume ndo alileta salamu kwa Ibrahim. Salamu ya pili pia alileta kwa Saida Khadija mkewe Mtume sallallahu. Kwa hiyo alishai kumwambia Jibril, Ibrahim, inna Allaha, mimi nimetoka kwa Mungu, si nipo kwenye arshi. Na wanasema yeye ndo mkubwa kuliko malaika wote, na yeye peke yake ndo mwenye mbawa nyingi kuliko malaika wote, mbawa 600 peke yake. Mwingine ana mbawa 10 tu. Kwa hiyo mheshimiwa. Alafu peke yake Kuna sababu ya kuaminiwa. Amepewa sababu ya uaminifu, leo sihitaji, lakini ameaminiwa mpaka kupewa wahai kutoka mbinguni. Na Allah mwenyewe kwanza amemheshimisha. Yaani malaika yote anayekaa karibu na Jibril apata status. Hata huyo malakul mauti mwenyewe. Siku anakufa mtume ambie ile hiki, tuongozane basi. Na popote anakopokuja Jibril, hata yule malaika mwenye mamlaka makubwa hajawahi toka hapo, lakini akiona safari kaja Jibril naye hufuata. Malaika Ismail, mlinzi wa Babul Hafdha, hajawahi kushuka maisha wala kupanda, lakini alishawahi kushuka duniani mara mbili, siku alivyokufa mtume na siku alivyokuwa Isra wal Miraj. Kwa sababu gani alishuka? Na pale kuna ulinzi mkubwa. Sawa, aliadhini Jibril kwa ajili ya malaika wote wateremke. Jibril kashaadhini, wewe unasubiri nini sasa? Hutaki kwenda kumuona Jibril? Faman Muhammad. Sasa Muhammad sallallahu alayhi yeye atakuwa na sallallahu alayhi yeye atakuwa nani mpaka amsalishe Jibril? Mtume peke yake katika watu wote duniani kamsalisha Jibril pale Isra. Pale msikiti ule basi una mambo mengi, lakini ukienda pale kuna jiwe lina kidole cha Sayyidina Jibril, kalitoboa kwa kidole chake cha shahada na kumfunga buraku pale. Na lile sakhratu sharifa lilopaa lile kumfuata mtume ndo alizuia. Bia tulia hapa, kwani si anarudi huyu bwana? Haya, tuachane na hayo. Sasa huyu alikuja akamwambia Jibril, akamwambia Ibrahim, nimetoka kwa Mungu nina salamu zako. Sawa. Lakini yuatibuka ala ma faalta, anakukemea hujawa muungwana. Mtu kaja kula chakula unamfukuza kisha kisa si Muislamu. Alokufundisha dini hiyo nani? Basi miaka 40 si Muislamu, Allah anampurulia riziki yake na hata hamsahau. Wewe siku moja tu bwana. Ibrahimu cheo cha kuitwa Khalili, Jibril anamfundisha mtume, ambia limadha takhadha Allahu Ibrahima khalilahu, amefanywa kipenzi huyu. Unajua kwa nini? Ambia sijui. Asema li tamihi tam, kulisha chakula tu, kulisha chakula. Huyo mfalme Najashi ametajika na utukufu wake mkubwa, sawa, alikuwa analisha chakula. Uwais Karne amepata daraja kubwa mpaka mtume anaambia kina Umar, marais wa Waislamu wenye sifa tele, wakaombewe dua na mtu wa kawaida bwana. Wewe unaona mchezo nini? Umar radhiallahu ta'ala anhu pale Madina pameleta tetemeko, zilzal ardhi, kanyanyua mguu tu, hajasema mengi, asema wewe ardhi unatingishika. Ala ahdi Umar, zama zangu sijafanya uadilifu, niambie. Basi alivyofanya vile, ardhi imekaa kimya. Ulama anasema ikitingishika tena ujue kiyama. Anahutubia Saria radhiallahu ta'ala, yuko Rum, anapigana na makufar, wamezungukwa huko nyuma na makufar. Anawaambia Waislamu, pandeni juu ya mlima, tunavamiwa, pandeni. Wanapanda wao, wanazunguka makufari. Ambia wewe una macho ya nyuma, umejuaje? Wako Rum, Italy. Asema nimeisikia sauti ya Amir al-Mu'minina Umar. Yuko wapi? Yuko Saudia, Maka. Yeye alikuwa amekaa kwa kiti na masahaba, ambia masahaba subirini hapa, ya Sari al-Jabal. Simu hiyo. Ya Sari al-Jabal. Sari, angalia nyuma huko, ambia nimemsikia Amir al-Mu'minin anambia niangalie nyuma. Unaona mtu mchezo huyu? Si mchezo. Eti mtume ambia nenda ukamtafute mtu anaitwa Uwais akuombee dua, kwa sababu anamlisha chakula mama yake. Kwa hiyo vyuma vinakaza ukiwa hutaki kulisha. Hii ndio ilikuwa mada yetu. Yaani ukijiona wewe wa mia mia utabakia kuwa wa mia mia hivyo hivyo. Yaani ukijihesabu mimi sina cha kwangu hakinitoshi. Mtume keshasema chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili. Usiwe na roho ya uchoyo. Cha watu wawili kinatosha watu wanne. Hatulishi mpaka ije zakatul fitri. Tena zakatul fitri kwa sababu umeambiwa, angalia ile zakatul fitri yenyewe saumu inakuwa muallaqun baina sama la turfa. Saumu yenyewe Mungu hapokei. Yaani kuna watu mpaka leo saumu zao wanahesabika hawajafunga, zimesimama hapo. Unajua kwa nini? Hawakutoa ile zakatul fitri, watu wakala chakula. Yaani kile chakula cha siku moja yoho basi zile saumu zimekamatwa, zimezuiliwa, hazijapanda.
Tulishaneni, tulishaneni kweli kweli. Kwa hiyo wanaotusikia tunasema hivi, hata tabia ya kulisha inalainisha moyo. Mtume ndo ilikuwa tabia yake, akilisha watu, akikirimu watu. Kwa hiyo ndo ilikuwa hutuba yetu na sisi jamani, lisha watu, tafuta wanyonge, wenye nacho wasiokuwa nacho, hata kama ni ugali wa muogo ndo hicho hicho, afu muombe Mungu. Sisi tuna markazi ya kitablighi Raiwind India, Nidhamuddin, IPB huko Pakistan, India, Bangladesh. Kule kuna maajabu makubwa sana ukifika katika marakizi zilizoelewa ile kazi kisawasawa ya dawa. Yaani unakuta watu wanagombaniana wageni kuwapeleka nyumbani kwao. Shekhe nipe mimi, yani unagombaniwa mpaka utashangaa. Na ukifika utakirimiwa. Watu wangapi bwana wameenda miezi 4 India, wakija mashavu wao, wakija husifu tu, ah, Wahindi wameelewa, Wahindi wanakirimu watu, tumekula kuku mpaka. Wewe vipi bwana, iga hilo. Sisi zamani tuwasema Wahindi tulivyokuwa markazi hatuna adabu wala shukurani. Wenyewe wasemaga fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, sijui hata nani aliemba hivi. Maanake wanaleta mbuzi zao wale Wahindi pale markazi. Yaani wakileta leo mbuzi, kesho ng'ombe. Yaani unamkuta mtu eti anashuka na gari yake nzuri anaingia markazi, kabeba mbuzi wawili. Sisi tunachokifikiria hao wanatoa makafara, wana madhambi. Sasa leo nenda mjini ndo masonaro yenye maduka ya dhahabu. Wallahi nakwambieni, mimi siku moja nikasema hawa watatusaidia mpaka kiyama kama na sisi hatujaiga tabia zao. Yaani muhindi yoyote akiona mambo yake yameyumba, anapeleka ng'ombe zake markazi, watu wakale pale, wako mayatima, wako wanafunzi ambao hawana uwezo pale, wako wazee, na mtu yoyote Sheikh Majaega yule pale ni shahidi. Wako watu wanajua sisi tumekulia, unajua maana ya sufa, tunaitana masufa sisi. Ni mtu hana kitu. Yaani unasema da, shekhe nina ubao, nina njaa, hebu niende markazi hapo nikaangalie kwa jiko la Sheikh Suleiman Omar khidma, pengine nitapata chochote. Avijaja vile wanaume wameleta, na si wajinga wale. Wao wataka kutumie tu Mungu awafungulie lao. Na kweli bwana, kuna mzee mmoja niseme Allahumma ghafirrahu warhamhu waskinhu fil janna, anaitwa Sheikh Muhammad Pareka, alikuwa amiri wetu wote Tanzania, namsemea hili. Kuna bwana mmoja baba yetu, shekhe letu Almujahid Kabir, Mungu amuhifadhi, anaitwa Sheikh Arif Yusuf Suria, maarufu, namtaja kwa kheri katika jambo hili. Siku moja aliingia na gari moja Land Cruiser fulani hivi, nishaisahau, na mimi nilikuwa nikiendesha hiyo gari. Yaani ndo zilikuwa zinaingia upya upya hizo gari. Wakati anaingia pale markazi, kama Sheikh Almasi yuko hapa atakuwa shahidi yangu juu ya maneno haya. Alipoingia yule shekhe akaiwasha full light ile gari. Akawasha beam light na full light, aka pa, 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 pa. Ile gari akaionyesha, nafikiri thamani ya taa kama 500,000 ile taa ya mbele. Kwa enzi hizo ni pesa nyingi sana. Basi yule mzee wetu wa Kihindi Pareka akaongea Kihindi, akasema acha Allah kabur farmahe ya Allah, acha. Maana ile acha, maana da, kitu kama hicho kwa Kihindi, kwa Kuhurdu. Sasa akasema neno, asema alikuwa mwepesi wa machozi. Akaambia Swahili haielewi kabisa. Umeona hii maneno? Swahili haielewi kabisa. Yale maneno aliokuwa akitusema sisi Waswahili kwa njia, kwa sababu ni mwalimu wetu anatulea kwamba Waswahili haielewi. Yaani Waswahili haielewi nini? Wao sifa yao wanaweka mikono mbele kupokea tu. Umeona? Unaona huyu kutoa. Na kweli yule bwana anatoa kweli kweli na Mungu anamfungulia. Sasa itaelewa lini Swahili nayo itoe? Umeona maneno yake haya. Ikitoa itafungukiwa. Asoelewa anasema katudharau Waswahili. Lakini ukimpata mtu anakuambia ukweli mpende. Basi Mungu awanawirishie makaburi yao, wametuambukiza na sisi. Wametuambukiza na sisi. Pale msikitini nilisema na miaka kama 10 tokea nikiwa kule markazi nasimama katika khidma. Mimi nimelelewa kupikia watu. Mimi najua kupika vyakula vyote, lakini tumepikia makundini, pikia wanaume wenzangu, tumepikia wake zetu. Tumelelewa katika kufanya khidma hivyo. Yaani utukufu wa mtu sisi haturuhusiwi kutumatuma sana. Sheikh Saimu nipe glasi, Sheikh Saimu mimi Sheikh niletee hiki, ana kabirun qaumi fa'adhimuni. La, isipokuwa wewe kama Sheikh mfano wako uwe yakhdumu utumika na watu. Umeona? Yaani watu wakija mfano hapa kwako, Basi mnawishe mikono. Sheikh kula. Ule ndio utukufu wako. Umeona sawa sawa? Huwezi kumuita Sheikh Omar Muia alafu Sheikh Omar ajisogezee kikombe mwenyewe. Wewe Sheikh Uthman Michael, kama unataka Mungu akufungulie kupitia hili, fanya hiyo khidma. Fanya hiyo khidma ili kumridhisha yule mgeni wa Mungu, afu uone kitakachokuwa. Si kwamba hayana maana, wallahi yana maana kweli kweli. Hii ndio ilikuwa hotuba yetu. Naomba tukomee maneno hayo, lakini nataka tu kheri hii ifanyike inshallah. Hii kheri hii ifanyike. La mwisho moja tu. Nakumbuka enzi hizo ndio tushazoesha watu kuwafuturisha. Tushazoesha watu kuwafuturisha. Siku nimekaa na mke wangu kule Kiwalani Markaz, kipindi hicho nina mke mmoja tu. Nikasema leo watu watakuja kufuturu, alafu si tupo karibu na Markazi. Basi kila wanavyokuja kufuturu, kila siku mtu akija anamwalika mwenzie, hasa watoto. Siku hiyo bwana kumejaa, hatuna cha kupika hata shilingi 10. Akanambia kawaambie mapema. Nikamwambia hata sisemi, Mungu ataleta. Umeona? Ala, mara kukaingia 2000, sijui ilitoka wapi. Nilikuwa nasomesha hizi lugha hizi, sijui poshto nini. Mwanafunzi mmoja akaja kunipa hela fomu. Asema hiyo 2000 inatutosha sisi, dakulenyewe mwanga mwanga. Nikamwambia sasa hii 2000 tutawapa wao,